Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuchagua kutazama TCRA CCC Online TV. Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano tumefanya mahojiano na watumiaji wa huduma za mawasiliano nchini Tanzania, wakizungumzia elimu kuhusiana na matumizi ya huduma sahihi za mawasiliano pamoja na fursa zinazopatikana katika matumizi ya huduma za mawasiliano nchini.
Kwa majina anaitwa Male Midauli maarufu kama Male Platnumz, dereva bajaji Mwenge.
Kwa majina naitwa Selemani Innocent Nchavike.
Kwa sasa hivi kwa shughuli za bajaji naweza kusema fursa pekee ambayo kwa sasa hivi inatusaidia ni namna ambavyo tunatumia kwa ajili ya usafiri, namna watu wanatumia, watu wako kidigitali, watu wana request sasa hivi bajaji, pikipiki, gari, lakini kwa sisi upande wa bajaji sasa hivi kazi ndio iko huko. Yaani sasa hivi vijiweni kama hivi huwezi kuona kazi. Kwa hiyo sasa hivi una njia hizi mbili za wewe kufanya kazi. Uchague kufanya kazi kama namna ambavyo wanafanya daladala, sawa eh? Kupakia hapa Mwenge kwenda Ubungo, kwenda Mbezi, kwenda wapi hivyo, ama la uingie mtandaoni.
Kwa sekta ya mawasiliano nasema kidogo kwa sasa hivi imeleta utandawazi mzuri. Tunapata abiria bila shaka. Ila tunashukuru Mungu mtandao imeleta urahisishaji kidogo wa kupata abiria tofauti na siku za nyuma. Umeona eh? Na sasa hivi abiria ni wagumu kupatikana, mtandao unasaidia kidogo kupata abiria.
Lakini ukisema ukae vijiweni kama ambavyo tunafanya kazi zamani, mzee wangu huwezi kuambua kitu. Sasa hivi watu tayari wako kidigitali, mtu anataka usafiri, ana request, anaondoka. Lakini zile na bajaji wangu hazijaisha, ila hii ya mtu ku request imekuwa rahisi zaidi kuliko ile kupiga simu kama zamani, male uko wapi njoo nichukue. Hiyo sasa hivi imepungua sana.
Wanatubana sana, wanatubana sana kwenye pesa yani. Kwa hiyo tuliombea kidogo hata kama hii mitandao yetu kidogo ifanye kushusha kidogo, maana sasa hivi vile vile mafuta yamepanda juu, yani kila kitu kimepanda juu. Kwa hiyo wafanye kidogo uwiano kidogo wa madereva na passenger pia wafanye uwiano kidogo.
Kwa swala la mtandao kuwa slow haijawa kikwazo. Kikwazo ni kwenye mapato, yani kile kipato cha siku ambacho unakusanya kwa ajili ya yani kwenye ukifanya kazi, kile kipato ambacho unakusanya asubuhi mpaka jioni ndio huwa kinakuwa changamoto, kwa sababu unaanza kugawanya commission ya mtandao ambayo unafanya nayo kazi au ambao wana request, bado hujaweka mafuta, bado tena kuna hesabu, bado familia nyumbani inatakiwa kula, bado inatakiwa kuvaa kupendeza. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi, alafu kile kipato ambacho umekipata mzee, unaweza kuona umepata laki kwa siku, alafu unaona ukiigawanya unabaki na 10,000.
Ninachoshauri mimi watu waangalie kiundani zaidi, wasitugandamize zaidi, kwa sababu sisi tunatafuta hela na wao wanatafuta pesa. Kwa hiyo waweke same same, huku uwiano mzuri na sisi uwiano mzuri, tuweze kusongesha gurudumu la maisha yani.
Sasa naweza kusema hapo kwenye haki ndo huwa tunakwama, kwa sababu sio mimi tu. Katika madereva 100 unaweza ukapata wawili au watatu au ukakosa kabisa. Hatutambui haki yetu, kwa sababu kwenye kila abiria mmoja au kurequest, kwenye kila abiria mmoja wao wanachukua asilimia 23. Sasa jaribu kuwaza kwenye shilingi 10,000 wanachukua shilingi ngapi? Umeelewa? Ndio maana nakwambia wanatubana sana, kwa sababu unaingiza hela nyingi alafu yote inaishia kwenye mgawanyo. Hasa kwao wanachukua hela nyingi sana.
TCRA CCC, huduma bora za mawasiliano ni haki yako.